Breaking news, things are getting serious in Kenya. President William Ruto is even scared. He ordered all the media houses to stop broadcasting these protests. He is scared that other people will know exactly what is going on in Kenya. He ordered them, he told them if they are caught broadcasting this protest, it will be worse for them. But the good thing is that there are some people who are still in the protest from TikTok, Facebook, YouTube, from the social medias, and they are broadcasting everything that is going on. And thousands, thousands of people, they are on the streets. Even police, they are scared. They have started hiding. I have seen videos of different police hiding. Can you believe this? They are scared of Gen Zs because they don't know exactly what they might do to them. Now they are hiding. Kenyans, they said that they are ready for anything. If you're going to analyze them, okay, they even wrote their own eulogy. They are ready to die for this country. They want a better country. And Ruto cannot believe this. He is very scared. He thought that shutting down the media houses, nobody is going to know exactly what is going on in Kenya. But people from TikTok, from Facebook, from everywhere, they are still broadcasting exactly what is going on in Kenya.
So guys, kuko na breaking news.
All media houses cease broadcasting the ongoing maandamano.
Breaking news inasema nini? Acha ni escort hivi mnione vizuri.
While KTN has not received its copy of this order, editors from other media houses have confirmed that indeed this is the position.
Breaking news inasema that government stops live broadcast. So in short, watu wote wa news wenye wanacover maandamano wameambiwa wasicover maandamano.
Public Commission from elsewhere says that the Communications Authority has also ordered Signal Carrier to deactivate any media house doing live broadcast.
What can you do? Your phone. Sasa washa simu. Kama ulikuwa umezima simu, tafadhali washa kamera, washa zote, Snapchat, TikTok live, Instagram live, zote.
At KTN, we are consulting our lawyers to establish the legality of this order, which aims to plunge the country into a new blackout.
We will cover it with our phones. Thank you. Wamepanic. Ah! Guys, wamepanic. If you got one, wamepanic.
Meanwhile, we will continue broadcasting for the public interest until legal position is confirmed.
If you won't allow us to dream, we won't allow you to sleep.
Here on KTN, we will continue broadcasting for you live ongoing maandamano.
Half time. Wewe! Ah, siwezi. Okay, but KTN wamesema they will continue broadcasting live.
Then some interest from earlier on Raymond Muthem, who told us KTN.
Na media houses zetu wameambiwa mzime kamera zenu. I think the best thing media houses zinafaa kufanya wote kwa pamoja ni kukataa ile amri ya serikali, kwa sababu media houses ile kazi ambayo kwa sasa inafanya kulingana na desturi yetu kipengele cha 34.
This is therefore to direct all television and radio stations to stop any live coverage of the demonstrations forthwith. Failure to abide by this directive will result in a regulatory action as stipulated in the Kenya Information and Communication Act in 1998.
Naam, na tunavyozungumza kwa sasa ni kwamba
Tuko na Father Pastor Igi.
Pastor Igi.
Pastor Igi amepea shelter hapa hivi.
Yeah.
Hiyo tear gas ya leo ilikuwa mbaya sana manze. Umepigwa na tear gas?
Tumezipata mingi.
Umezipata mingi. Unaambia aje nini hii serikali? Unaona kama inafanya kazi nzuri?
Nakwambia Mungu ako na sisi, wataona vile Mungu atafanya.
Okay, Mungu atafanya na sisi sasa mnasema tufanye aje?
Mnapigania haki yenu. Kabisa.
Na wewe kama Mkenya?
Hatutaki kuchoka. Mimi kama Mkenya, kenye wanafanya kutupatia gas kanisani sio mzuri.
Si ndio?
Nimekula tear gas ni kama nimekunywa timbande kwa Kiluhya.
Bana.
Chakula ingine ngumu sana.
Bana. Na nini nimeshika?
Yes. Hii ni tear gas.
Imedetonate ama bado?
Chunga, usikule kwa mdomo.
Wow. Hii ni noma. Hii inaitwa what model?
Hii ni noma. Chunga, chunga. Hiyo tu.
Model 2020.
2020.
Turushia zenye zime expire.
Sasa msitupe mawe tafadhali.
Basi unasema?
Wasitupe mawe. Hapa ni home.
Hapa ni home.
Wasitupe mawe.
This is a holy place.
This is a holy place.
Na Wakenya wanataka tu country iongozwe vizuri.
Kabisa. Hiyo ndio shida.
Wanataka vision.
Hiyo ndio wanataka.
Hatutaki makazi.
Na Ruto akufe.
So asante Pastor Igi, umefungulia ma Gen Z gate. Church inakuwaga open to all. Na umefanya kitu ile inafaa.
Karibuni. So Sunday mkuje tuombe, tuambie Mungu asante na atatenda.
Haya, hii kanisa inaitwaje?
All Saints Cathedral Nairobi.
All Saints Cathedral hapa Nairobi.
Kabisa. Karibuni sana.
Thank you very much.
Amen. Most welcome. God is good.
Tumeshukuru. God is great.
Amen.
Haya.
Hiyo iko na kana mbaya.
Na hakuna ng'ombe nachunga, alafu unakataza nasema ameuliwa na bandit. Bandit anaua mtu akiwa amekaa kwa mkutano. Hiyo gang anaua watu wetu huko.
Ni ukweli.
Inamaliza sisi watu wanakufa kiholela kiholela.
Inaua.
Na askari yetu ile mzuri imebaki imepelekwa kuwa gang ya Haiti. Sasa si anaomba askari ya Haiti akuje Kenya uwe gang yetu. Wafanye exchange program kwa sababu ni kama naogopa bandit. Sasa hata askari.
Hi guys, please share this video, it may save a life ama isaidie mtu asiumie. Nimetoka kwa live and these are the areas zenye watu wanasema si safe, bado kuna gunshots. So Nairobi kuna Imara Daima, kuna Pipeline, kuna Dagoretti Corner, kuna Kawangware, kuna Kangemi, kuna Ruiru, kuna Thika Makongeni. Yeah, hizo ndio places nimeambiwa in Nairobi. Rongai si safe pia. Nimeambiwa Rongai it's a battle between police officers and goons, so you'd rather just stay where you are. Place ingine nimeambiwa kwenye si Nairobi ni Naivasha, Nyeri, is it Makutano? Makutano Junction. Yeah, those are the places I think zenye nimeambiwa sai. So kama unajua mtu anaelekea hizo sides, ama ni unaelekea hizo sides, and you can find an alternative place pa kustay, then please, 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 it may save your life na pia inaweza saidia usiumie.